Shukuru Maulana Subhanahu wa Ta'ala, manake amenijalia neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Kwenye mazungumzo yangu niko naye Mohammed Mwanzi ambaye ni aliyekuwa waziri wa maswala ya pesa ama fedha katika chuo cha Anuai cha Sigalagala, kaunti ya Kakamega. Mohammed, hujambo?
Yes, sijambo kabisa.
Uko salama?
Niko salama.
Siku mingi,
Masiku tuko tu kupambana na hii hali ya maisha.
hali ya maisha iko vipi kwako bwana?
Maisha iko shwari kabisa. Tulifanya uchaguzi ikakuja ikaenda, na tukashukuru.
Lakini sasa uchaguzi Waswahili wanasema inakuja inaenda.
Uchaguzi inakuja ikienda.
Moha, siku mingi pia nataka pia tuchukue nafasi tuzungumze mambo mawili matatu kuhusiana na masuala pia chuo cha Anuai cha Sigalagala ambacho ni chuo chetu ambacho tunajivunia kwa masuala mengi sana. Swali kama naweza anza tu ni Mohammed, kabla hujafika hapa Sigalagala, ulikuwa ushawahi kuwa kiongozi mahali popote?
Yeah, mimi niliingia hapa Sigalagala mwaka 2017, mwezi wa 5. Kuingia nikapata fursa ya kukua kwa kimombo wanaita class rep. Nilikuwa class rep katika class yangu. Then kwa TVET nikakuwa nominated as the treasurer wa TVET. Tuko na TVET institution hapa, club hapa ndani. So nilikuwa treasurer hapo ndani. So kuna departmental rep wetu mwingine mwenye alifika pale akamaliza, that was on July. Ikabidi nika take over as an acting departmental rep. So mi uongozi haujaanza nikiwa tu hapa finance.
Ulianza kitambo.
Nilianzia chini ya nikipanda.
Nashukuru. Juzi umekuwa kwenye kiti cha waziri wa masuala ya fedha, kama bado hujakuja kufania kuwa rais wa chuo cha Anuai cha Sigalagala. Labda tu kama unaweza zungumzia jambo mbili tatu kuhusu unaongoza kile kiti chako cha masuala ya fedha.
Mimi tena kwa wakati mwingine mimi nataka kujipongeza kwanza kwa sababu hapa Sigalagala unajua imekuwa na ile kitu kama culture, mawaziri wa fedha wakiingia ndani kila mara wao hupenda kuiba na hawajaimaliza. Wao hufika pale ikifika mwezi wa 7 tamu yao imeishia hapo hivyo, hawajaimaliza. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niling'ang'ana, kwa sababu wanafunzi walinichagua kaniweka pale hivyo, na hivyo inamaanisha kuwa waliniamini. Mimi nikaenda pale hivyo nikafanya kazi yangu vizuri. Na kitu ya kwanza mimi nilisema nitapigania wanafunzi. Kwa kuwapigania wanafunzi nilianza na class rep kwanza. Class rep nilisema kuwa nitakuwa nalipa mshahara wao mara tatu kwa term. Na nitaongezea hapo awali tulikuwa tunapata 350, tukaongezea 50 bob. Lakini venye mimi niliingia nikaongeza shilingi 100 juu. So wakawa wanapata 500. Then nikawa na make sure kila term wanalipa mara tatu, of which ilikuwa ni trend, walikuwa wamezoea kulipa mara mbili kwa term. Yeah.
Mara mbili ukweli, manake kuna kiongozi wa darasa fulani alikuwa ameniambia ikifika tamu ya kwanza hii wanalipwa mwezi wa pili na watatu. Huu mwezi wa kwanza ni kama huwa walipo. Ilikuwa hivyo ama?
Januari inafaa Januari wanalipa, Februari wanalipa, March wanalipa. Of which sisi tulikuwa tukiingia ilikuwa February na March peke yake. Ama maybe ni January na February ikielekea katikati kwenda kufunga shule. Unaona? Lakini venye mimi wakati niliingia, mimi nilijaribu as much as possible kuleta some mabadiliko kiasi kwa hiyo ministry yangu ya finance. Ndio ili mwenye pia atakuja asikuwe na kazi mingi, yeye tu kazi yake itakuwa ni kuimprove pale penye mimi niliacha nilikuwa nimeachia hapo hivyo.
Kumekuwa na hili swala ibuka kuwa Mohammed Mwanzi, wewe kama waziri wa masuala ya fedha ulikuwa hapo na Cosmas ambaye alikuwa rais, ukiwa na Kanyinya kama msaidizi wa rais. Kulikuwa na watu wakilingalinga sijui ni ukweli ama uongo, maanake kama unaweza elezea pia kwa ufafu ya haya masuala, kuna vile pesa ziliweza kukanganya kanganya ama zikapotea. Unaweza sema aje kuhusu hayo masuala?
Mimi nataka kushukuru kwanza, kitu ya kwanza, sisi kwa uongozi wetu tumejaribu sana, tumejaribu kadri ya uwezo wetu kuwa transparent, unaona? Masuala yote ya kifedha tuka pale nilipoibuka nikasema kuwa nataka kusema urais. Sasa ndo wale maadui za wale kwa kimombo utaita ma opponent, wakaona now the best way ya kuniattack ni kurushia hizo mapropaganda, of which some zili succeed, zingine hazikusucceed, lakini mimi hayo yote niliachia Mwenyezi Mungu. Lakini sisi upande wa pesa tuliweka kila kitu wazi. Mimi nini financial statements nilikuwa nikizitoa kwa bank, report nilikuwa nikisomea council. But sasa wajua hapa sisi comrades Unajua ile mambo ya kusema ati kama ni financial statement unaita comrades kwa arena, unaanza kuwasomea mambo ya pesa, huwa inaleta shida, inaleta tatizo sana.
Jukwaa. Ah, huwa inaleta tatizo.
So mimi kwangu mimi nilikuwa natumikia council wakispread message kwa comrades, na in the same same council kuna watu penye walikuwa wako na interest zao za kuvie president. So kila mtu alikuwa ni lazima angenipiga. Kwa kisiasa sio, kwa kisiasa sio tunakubali kisiasa, unaona hiyo kurushwa mawe hiyo na kupaka matope, hiyo hapo inakubalika kabisa.
Unakubali. Kulinga mawe, kulingana mawe na kupakwa matope.
But sasa the way una react ndio way ina matter a lot. Yeah.
Sasa kama wewe Mohammed Mwanzi, nikakuona pia juzi ukachapa kampeni kabisa ukitaka kufanyia kiti cha urais. Msukumo upi ambao ulikuwa umekusukuma utoke kwa kiti cha masuala ya fedha ukajivika mzigo mkubwa kwa masuala ya urais?
Unajua ukiwa waziri wa fedha, kwa kulingana na katiba hapa shule, wewe na rais nguvu zenu kama zinatoshana, unaona, kwa sababu mnaenda pamoja, kwa sababu wewe kama finance minister, wewe ndio chairman wa executive na president yeye ni chairman wa the whole council.
Naam. Oh, mnaenda pamoja.
So wewe unajua executive wale ndio huwa wana make most of the decisions. Just the same way pia wewe pale kwa executive wewe ni mkubwa wa president, unaona? President is just a member. So ukiangalia constitutionally, wakati rais hayuko na deputy hayuko, mwenye nafaa take over ni finance minister.
Si naibu wa rais.
Hapo nimesema wakati rais hayuko, naibu wa rais hayuko, mwenye sasa inafaa take over ni finance minister.
Oh. Oh, sasa mzuri sana Mohammed Mwanzi. Tukisonga mbele pia kuna haya maswala yamekuwa juzi hivi ya kupakana matope hapa na pale, lakini najua wewe ni kiongozi mzuri ama sijui nisemaje. Maswala ibuka ibuka kama haya huwa unayachukuliaje? Kama mtu maybe amekupaka matope unayachukuliaje?
Unajua sisi kisiasa sio mimi sio tunasema adui wako ndo anakuwa supporter wako, lakini yule mtu mwenye mko naye karibu, huyo mtu huenda asikusupport kuingia kwa siasa. So sisi vitu kama hizo, wewe ukisikia propaganda zimeanza kuamka, wewe watu kama mimi sikuwa na wajibu, sikuwa na wajibu. So utapata mtu ameongea ameongea ameongea, na kwa ile zone ambayo ameenda kaongelea pale, wewe pia unaingia pale hivyo unaenda kuomba kura, ndio utaulizwa maswali, lakini wajua katika hao watu wote wataona huyu mtu ako so courageous mpaka ametufikia. Unaona, yaani ametufikia. Na ile ukikuuliza maswali, kuwa tu open now, usiwadanganye kitu ama wewe ambie tu ukweli.
Uambie ukweli.
Kwa hiyo percentage yote utapata 60% watakuamini wewe, watakuunga mkono.
Kuna mtu atakuunga mkono.
Propaganda huwa zinakuwa, lakini wewe hizo propaganda hizo, wewe usiogopa propaganda yote. Na wale wenye wanakurusha propaganda, wale ndio wanakupatia kura.
Na Moha, kabla sijatamatisha maswala ya kitabu, unajua kama umekuwa waziri bwana, maswala ya fedha, kila saa unavuka tu mikutano signature zile, na hii maswala ya kitabu sasa unaichukuliaje? Iko vipi?
Saizi kidogo, saizi nimeanza kuingiliana na masuala ya kitabu, lakini hapo last year ilikuwa ugumu kidogo, lakini kadri ya uwezo wangu nilikuwa najaribu.
Unajaribu.
Sasa ulikuwa unapata mostly nilikuwa natumia hizi weekend mostly, na ni najaribu na cover up, alafu usiku pale ni kuanzia kitu saa 2 nikiwa free mpaka kitu saa 4 saa 5 ndo najaribu na, kwa sababu mimi mchana ilikuwa ni uongo, nikiingia lesson moja nitakuwa nimejaribu sana, nimejaribu.
Oh, kukava. Kacha. Umemaliza. Na mwito wako kwa wale viongozi ambao wamechaguliwa kwa sasa, hasa sana wewe umekuwa kwa masuala ya kifedha, unaweza ambia nini Ian Blick ambaye tumekuwa naye hapo wakati mchache?
Au mimi Ian Blit, mimi kitu yenye mimi nitamwambia ni kuwa mimi nataka pale penye kwa yale ambayo sikuwa nimefanya, yeye ajaribu as much as possible ku make sure ameendeleza, kwa sababu wanafunzi wenye walimchagua akamweka pale walimwamini, wasifike tena kule mbele wakaingia kule hivyo na manufaa yao wenyewe wakasahau nini interest za mwanafunzi hapa shule. Mimi chenye mimi namuomba ni si mimi nitamsupport endapo ajenda zake zitakuwa za kusaidia wanafunzi. Sisi tutakuwa pale tutamsupport na tutakuwa tunampatia advice penye sisi, yani in short tutawapatia support yote ambayo itawezekana, bora tu ikuwe ni mawazo ambayo yatakuwa na benefit mwanafunzi wa Sigalagala.
Sawa bwana Mwanzi, sitaki nikuchoshe na mengi, lakini umekuwa wakati mwingine mzuri sana. Nataka nichukue pia hii nafasi kushukuru ule mtazamaji wetu ambaye anatutizama kwa channel yangu ya Oscar Wesonga ya YouTube, na pia wakati mwingine pia Maulana akijalia tutakutana wakati mwingine. Shukrani kabisa.
Nashukuru kabisa pia mimi.